Ibada yako mahali ilifungiwa na shetani kabla hujaumbwa na kuzaliwa mara ya kwanza na pili, imefunguliwa na roho ya shetani, roho ya kinga za shetani na silaha na laana zake zimevunjika. Kila kioo ya kinga ya shetani na silaha zake zimevunjika kabla hujaumbwa na kuzaliwa mpaka siku ya leo. You are set free in Jesus name. Amina. Thank you Jesus. Mahali meno zako, kazi ya meno yako na biashara ilipelekwa na shetani, ikawawa kiroho na ikazikwa kiroho na kimwili. Kuanzia siku ya leo, sio wewe ulilaaniwa na shetani, alinjilaani mwenyewe. Nimelaani shetani akanjilaani mwenyewe, nimelaani kinga zake zikanjilaani, nimelaani silaha zake kwa jina la Yesu. Umefunguliwa kuomba kila dakika, kila saa, usiku na mchana, mpaka Yesu akuje. Ndani ya Yesu, ndani ya imani ya Yesu. Amina. Pigia Yesu makofi. Namba 1 ya hiyo, umetoka kwa laana ya kusimamiwa na shetani ndani ya viumbe vyote Mungu aliumba. Amina. Umewekwa huru. Namba 2, umetoka katika matirio na mavazi ya laana duniani, nguo za laana, mavazi ya laana na kila aina yote ya jina ya laana ya kinga ya shetani na silaha na kioo, mawe na chuma, ninavunja na kuchoma kwa jina la Yesu. Namba 2, umetoka kwa laana ya kuja kuchunguzwa na mdomo wa shetani ndani ya urefu wa ulimi na mate ya uganga na uchawi. Huduma zote za shetani katika mate yote na jasho yote yako, maisha yote katika mbingu yote na dunia, nimezikataa. International Covenant Church, nimezikataa katika mbingu ya Mungu na katika dunia ya Mungu, ndani ya mwili na nje ya mwili. Amina. Na kuanzia leo nimeua huyu shetani na kinga zake nimezilaani na kuzichoma na moto wa Roho Mtakatifu. Amina. Kila mtu amewekwa huru kutokana na chakula uliokula kibaya, kinywaji, umetakaswa. Long life ya imani, ya maisha ya imani ya wokovu na Kristo imeachiliwa. Amina. Utaishi vizuri na Mungu. Namba 3, umetoka kwa roho ya kurudishwa nyuma, kwa sababu mahali unaendanga watu walishindwa na imani ya kinga ya shetani na silaha, wakarudi nyuma kanisani, kwa biashara na kila mahali. Wewe unanitazama, unasikia, hautarudi nyuma tena. Mungu amekuinua. Mungu wetu ni wa masaa yote, ya mbele, ya katikati, ya kando na chini. Kwa jina la Yesu mbarikiwe na Mungu aishie milele. Pumzi yako imetakaswa ipumue mpaka mwisho wa dunia kwa jina la Yesu. Amini Mungu hako na uwezo wa kukuhifadhi hai mpaka siku ile atakuja. Namba 4 ya hiyo, kila mtu ametoka katika kifungo ya nira ya baba na mama. Yani lazima waabudu ile kanisa baba na mama anachagua. Hiyo lazima ya shetani aabudiwe kweli, imevunjika na baba na mama na watoto, na vunjishana kwa jina la Yesu. Namba 5, kila mtu amewekwa huru kuja mbele za Mungu akiwa na heshima ya sadaka na dhabihu na zaka zake. Jifunze kuja mbele za Mungu na heshima ya sadaka. Kaini alikuja bila heshima ya sadaka, alifukuzwa na Mungu. Hata hakuna mahali tulisikia Kaini alitoa sadaka tena. Unaweza kuja mbele za Mungu kama Kaini vile alifanywa na Mungu, kwa sababu yeye ndiye alichagua hiyo. Alikuja bila heshima ya sadaka, alifukuzwa mpaka wa leo. Hakuna mahali wa kitabu utaambiwa na Kaini alienda akatoa sadaka tena. Ilinyamaza forever.
Unaweza fungiwa kutoa sadaka duniani kabisa mpaka Yesu akuje. Kama umezoea kwenda mahali kuna Mungu bila heshima ya kutoa sadaka ile inastahili mbele zake. Maanake watu wengi wanakujanga kutoa sadaka kibobu, sijui sahaja, siko Malakai, sadaka kiziwi, kiwete, naona unadhani ya kwamba Mungu atakufurahia akutendee kitu kupitia hiyo sadaka. Kitabu ya Malakai imetuelezea umuhimu wa kuheshimu Mungu na sadaka. Lakini Wakristo wengi na watu wengi duniani hawaheshimu Mungu kwa sadaka. Wanaheshimu Mungu mahali wanakuja kupokea miujiza na maombi na kila kitu na kutoroka. Hiyo ndiyo heshima yao hapo. Sasa ile anaombewa ugonjwa, sasa ile anafunguliwa, sasa ile anakombolewa, hiyo ndiyo heshima. Tukiingia laini ya sadaka wanapotea na Mungu anakuona. Mungu si mwanadamu, ndiye alikuumba anakujua. Haleluya. Jifunze kuja mbele za Mungu na sadaka ya heshima kila wakati kulingana na uwezo wako, na hiyo utabarikiwa zaidi kabisa duniani, utaishi vizuri sana. Tulisoma kwa Biblia watu walitoa sadaka kamilifu na timilifu mbele za Mungu, na hao watu waliandikwa kwa Biblia pamoja na sadaka zao. Wale wakutoa wakuandikwa kama Kaini yake iliandikwa, alitoa vitu zimeozaoza na akabuguzwa kabisa. Mpaka wale hakuna mahali alitoa sadaka. Soma hiyo Biblia Genesis to Revelation, hakuna mahali alitoa sadaka tena. Hakuna mahali iko recorded. Unaweza pata laana ya Mungu ya milele ukiwa hai. Biblia inasema yule atatukana Mungu atasamehewa. Yule atatukana Yesu Kristo atasamehewa. Lakini yule atatukana Roho Mtakatifu atasamehewa hapa duniani na mbinguni. Hiyo ni nini? Ni mpaka uheshimu mtumishi wa Mungu ako na Roho wa Mungu, usipate hukumu ya milele duniani na mbinguni. Nikitoa pepo useme shetani ndiye ametoa na ni Roho Mtakatifu ametoa, umekufuru. Ungenyamaza uone hiyo pepo kama itarudi tena. Tukitoa mapepo zinaendanga kule ziliamrishwa na Mungu, kwa sababu tunatoa na kidole cha Mungu. Na ndio Wakristo wengi wamenyimwa nafasi katika secular world, katika hii dunia. Ukiangalia kwa siasa wako wachache, na wale huko wanajiita Wakristo sio, unakuta wako na makasoro. Lakini wengi wamefungiwa hizo milango kubwa kubwa za baraka. Na ni Mungu alitengeneza kila Mkristo aende mbali. Usome vizuri, uende mbali, uingie katika nafasi mzuri katika nchi yako. Lakini sasa unakuta ya kwamba hizo nafasi zinaenda na watu wa dunia. Wale wanjaokoka ndio wakubwa kubwa kila mahali. Ukienda kila mahali unakuta watu wanjaokoka ndio wanashikilia. Si ati Mungu hataki Wakristo waokoke waendelee huko. Danieli alikuwa wapi? Alikuwa top huko. Meshach na Abednego walikuwa provincial commissioners. Walikuwa satraps, watu wakubwa sana katika ufalme wa Babeli. Tulionyesha, na walikuwa katika nchi ya Wamisri, nchi sio yao. Lakini Mungu aliwasaidia wakaenda katika cheo, nafasi kubwa kubwa. Wakristo tunastahili kuwa huko. Kama ni kwa serikali, kwa cabinet secretary, tunastahili kuwa huko ndani. Tuko na Wakristo kadhaa huko. Wale halali, si yale bandia. Wale wanawakilisha ufalme wa Mungu huko na watu wa Mungu. Lakini ukiangalia unakuta hakuna. Na si ati hawajasoma, wamesoma. Ni kukosa kujitolea katika kuheshimu Mungu na dhabihu na sadaka zake. Ukisoma sana utapitana na Mungu katika kumwabudu katika roho na kweli. Soma sana lakini utii Mungu. Soma sana, maanake kuna masomo mengine watu wanasoma huko wanasahau Mungu kabisa. Na Mungu ndiye alijisomesha milele, huwezi pita Mungu. Hivyo wewe soma na uamini Mungu na utoe sadaka zako za heshima mbele za Mungu. Hiyo ndio mnakosana na Mungu, kwa sababu watu wengi wa Kristo duniani wanalia umasikini, umasikini, umasikini. Na si ati Mungu alichagua ati watu wa dunia wakuange na mali nyingi, kwa sababu wako na uhuru wa kutenda dhambi zote zile zinaletange pesa.
na mali na kila kitu. Kwa Mungu ndiyo mali. Mbingu na nchi ni mali yake. Kwa hivyo tulibarikiwa na kuwa na mali. Lakini naye ni mpaka uheshimu msingi wa kutoa, laini ya kutoa, utoe kwa heshima. Usikuwe mwizi. Otherwise utakuwa Kaini milele. Sitaki ukuwe Kaini. Namba 4. Mahali material za nguo zako ziliachania na rangi ya material bila kujua, ni kwa ajili ya kuabudu shetani kisiri na kumwamini wazi. Kuanzia leo, roho ya ibada ya wavu ya ukubwa wa material na nguo za kishetani, roho ya shetani, ukufa roho ya shetani na vyeo imevunjika kwa jina la Yesu katika mbingu ya mwili na ya nje. Na vunja ishara hizo, kinga zote zimeondoka, na kila mtu alizuiwa kutoa sadaka kwa sababu kuna kazi kubwa. Angalia ingine ni hiyo hii. Ukiwa na kazi unalipwa mshahara mkubwa, unatumiangwa pepo inaitwa ni ya majivuno na ya maringo na ya ukubwa. Huwezi toa sadaka kwa sababu unalipwa mshahara mkubwa. Utakwanga ukitoa sadaka zako mwenyewe, ile pepo inakuamurisha ndio unalete kwa Mungu na unasema ni Mungu. Na vunja ishara hiyo laana ya kutoabudu Mungu kwa sababu wewe uko na cheo kikubwa, kiko na pesa nyingi. Hiyo pepo ya maringo na majivuno imevunjika kwa jina la Yesu, na mapepo hiyo kubwa na vyeo imesambaratika hiyo kinga na kuondoka kwa jina la Yesu. Namba 5, mahali ulikutania na shetani bila kujua, kwa wanadamu, wanaume na wanawake na viumbe vyote, kuanzia leo shando ya macho yako na image yake, ukiwa katika nyumba na ukiwa kwa choo, nyumba ya choo, na ukiwa mahali pasiri kwako, umeacha kuota na kuuawa na shimo ya choo na ya bathroom. Na vunja ishara makaburi ya mwili ya roho na ya kawaida ya uhai uliojengewa, uwe kazi yako ni kuchunguza Mungu kama mwanadamu na kama dhambi zako na maovu, hiyo laana imevunjika kwa jina la Yesu. Namba 3 ya hiyo, umetoka kwa uchawi wa kurudisha nyuma kila dakika ukifikiria vile ulizaliwa na mama na baba ukiwa kwa dhambi, unakuwa permanent kwa mawazo na fikira ya dhambi ya kutosamehe mama yako na baba walikuwa wakiwa walikukosea. Samea wote na usonge mbele kwa jina la Yesu. Namba 4, umetoka kwa harusi na ndoa ya shetani kupitia Mungu wa kwanza kuanzisha maisha duniani, kama vile Adamu na Hawa walifukuzwa katika shamba la Eden. Ikifikia wakati wa ndoa, hautafukuzwa katika shamba la Eden ya Mungu ukaolewe na shetani na watu wake. Na vunja ishara hizo kinga kwa jina la Yesu. Alafu namba 6, umetoka kwa laana ya watu waliyekufa. Namba 7, Mungu ametakasa uwepo wako ukiwa katikati ya watu. Watu watakuanga wanafikiria vizuri na wanawaza vizuri kuhusu Mungu wa Israeli. In Jesus name. Hallelujah. Mawazo na fikira zimetakaswa. Namba 6, umetoka chini ya kazi ya mangoti ya roho na kawaida ya ishara ya maiti ya pesa ya kwenu na duniani na mbinguni. Na ishara hiyo kuanzia leo nyoka imekufa ambaye inajiita damu ya ukoo wa kwenu. Na vunja ishara hiyo. Namba 2, kaburi zimeondoka. Namba 3, umetoka katika uchawi wa kutobarikiwa, kwa sababu wakati uliokoka ulipatiwa menu, ratiba ya shetani ya kuongoza Mungu na watu wake. Ulikataa kuongozwa na Mungu, kazi yako ni kuona makosa na kuongoza Mungu na watu wake. Ukiwa umetawaliwa na shetani uliyemkuta katika damu ya shetani iliyotairi mbingu na dunia ya kwenu, ndani na nje na watu wote. Nyinyi wote mnakuanga wakubwa.
Na vunja ishara hiyo kinga ya shetani na kioo, na vunja ya mawe na chuma na silaha zake ziondoke katika nyumba ya Bwana, ziondoke katika wokovu, ziondoke katika imani ya Kristo na katika maisha ya milele ya Kristo wa International Covenant Church, katika jina la Yesu Kristo. Vioo vyote za ukubwa wa shetani katika imani ya wokovu na Kristo zimevunjika, na kuanzia leo hautakuwa mayai ya nyoka iliyolaaniwa na Mungu duniani. Na vunja ishara kwa jina la Yesu. Umetakaswa, umewekwa huru. Namba 1 ya hiyo, utakuanga na baraka ya kuona vizuri na Mungu na kubarikiwa instantly. 2, utakuanga na neema ya kujua huyu ako na Mungu, huyu hana Mungu, hii kanisa iko na Mungu, hii haina Mungu, hii ministry iko na Mungu na hii haina Mungu. Amina. Utakuwa ukijua mwenyewe. Namba 3, hautawekelewa mikono tena na shetani. Kama vile mama alikuwekelea mikono ukiwa kwa tumbo yake akakuombea bila Mungu, hiyo laana ya mikono na viungo zote aliwekelewa na mama na baba zimevunjika zikakuondokea. Sasa umeacha kuwa ulibatizwa na kukaa kwa tumbo ya mama. Na vunja ishara hiyo. Namba 4, kila mtu amefunguliwa mlango wa kupenda Mungu. Namba 5, Mungu anasema ndiye aliumba mbingu na dunia na atafanya kile anataka. Hatalazimishwa kufanya kile hataki. Mungu mwenyewe anasema atafanya kile anataka mwenyewe, na hutamkosoa. Huwezi kosoa Mungu. Tuko sawa? Kwa sababu kila mtu amepata amani ya breathing in and out forever, ya kila kiungo, ya mifupa, ya muscles, damu, mwili mzima. Maisha yako imekuwa ni ya kupendeza Mungu, si ya kupendeza mwanaume na mwanamke, bila kupendeza Mungu. Na vunja ishara kwa jina la Yesu, umetakaswa. Pendeza Mungu, labu mambo mengine itakuwa sawa. Namba 7, mahali sadaka yako ulitoa, dhabihu zako, tithe zako, na zikafungwa vizuri pamoja na majina yako ya mwili mzima. Shetani akachukua, akapeleka baharini ama akapeleka kwa madhabahu zake, akaenda akakukuua. Shetani mwenyewe akaua kila kazi ya kila jina, one by one, one by one, one by one, mpaka akatosheka, akasema dunia nimechukua yote. Kuanzia leo, imani ulienda nayo, uliotumiwa na shetani, ukatoa hiyo sadaka, hiyo kinga na silaha na kioo na hiyo jasho na mate, sauti na kimya zimevunjika za akili zote na maisha yako. Kuanzia leo, kila shetani ameondoka kwa maisha yako. Namba 3, uko huru. Namba 4, sasa umeinuliwa na tutakuona ukikuja hapa na ukiwa umebadilika. Utakuja hapa ukiwa umebadilika na Mungu atadhihirisha ni yeye alikuinua. Hizi huduma za kiunabii zinafunguanga mtu forever. Chako nilikuambia ukuwe na imani, kile natamuka ni imani ya Roho, ni Mungu anatamuka ndani yangu, na hiyo ndiyo kazi alinipea ya unabii. Manabii wafanyangi kazi the same. Kuna manabii wengine ni stories, wengine ni kuwekelea mikono. Ninawekeleanga hata mimi na kuombea, lakini kwa ruhusa ya Mungu. Sifanyangi kile nataka, kwa sababu Musa alijaribu kufanya hivyo, ilikosti maisha yake, hakufika Kanaani. Alipewa fimbo, akafanya kazi mzuri kutoka Misri mpaka jangwa. Lakini siku moja Mungu akamwambia, "Nenea mwamba huu utoe maji, wana wa Israeli wakunywe." Kwa sababu alikuwa amezoea kuchapa na ile fimbo, akachapa mara mbili. Fimbo ni ya Mungu, Musa ni wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Lakini hiyo fimbo unaitumia kwa sauti ya ruhusa ya Mungu, kwa imani ya ruhusa ya Mungu. Niko na kipawa, niko na mikono, niko na mic, niko na kila kitu, niko na nyinyi. Siwezi fanya kitu bila ruhusa yake.
Niko na uwezo huo, lakini mpaka nisikize katika kila shida, kila tatizo, kila kifungo, kila ugonjwa, mpaka nisikize Mungu anataka tufanye nini. Hiyo ndio nasikia nafanya. Musa alifanya kazi mzuri sana. Ni nabii mkubwa, ako recorded katika Old Testament, hata New Testament ina refer kama Hebrews. Soma Hebrews, mambo ya Musa iko hapo, sadaka nini. Lakini siku hiyo moja tu aliambiwa anenee mwamba, akachapa na fimbo. Biblia inasema aliambiwa na Mungu, haukunistahi mbele ya mkutano wangu, na sasa hutaingia katika nchi ya Kanaani. Mungu sio dhalimu, Mungu ni mwenye haki. Unaweza uliza, na hii kazi yote Musa alifanya, Mungu hakukumbuka yeye amsamehe? Mpaka waleo hata wewe unafanyanga hivyo. Ukichezea Mungu na hiyo laini anapitia hapo. Si Mungu ni mwema? Umesoma kitu hapo. Mpaka sisi wote tukue na tujiombeange. Tukue na imani ya kusikiza Roho wa Mungu vizuri, sauti ya Roho wa Mungu vizuri. Huo unapokea maagizo vile nastahili na unafanya vile nastahili. Usipendeze watu, uvunje uhusiano wako, maagano yako, madhabahu zako na Mungu unayeamini, anayekusaidia kila usiku na mchana. Mungu ni mwema, mubarikiwe. Namba 8. Kila mtu alizaliwa akiwa na shida fulani katika mwili wako. Hiyo shida imevunjika, na kuanzia leo baraka zilizozuiliwa kwa sababu ulizaliwa ukiwa na defects ama shida, uko na kasoro fulani ulizaliwa nayo. Hiyo baraka ilizuiliwa hapo imefunguliwa, na kuanzia leo Mungu Baba hatakuwa Mungu wa pili baba aliyekuzaa wa mwili, hatakuwa Mungu Baba wa pili aliyekuzaa wa mwili. Navunja ishara na Mungu wa pili baba aliyekuzaa. Yesu hatakuwa Mungu wa pili kama baba yako, Mungu wa pili vile aliyekuzaa. Kwa sababu hapa kuna baba aliyekuzaa mzazi, Mungu wa pili, na kwa Yesu kuna nini? Utatu. Sasa ule utatu, kuna watu wengine wanasema Yesu ndio namba 2, Mungu wa pili. Sasa Yesu Mungu wa pili anakuwa ni mwanadamu kama baba yangu. Na baba yangu sasa, wanadamu baba wanachukua nafasi ya Yesu, wanasimamia familia zao. Mimi ndio Mungu wa pili, Yesu, katika hii nyumba yangu. Unaasi Mungu. Unaona vile inakuanga? Halafu unakuja unanaswa na hiyo roho, ishara. Ninavunja ishara kwa jina la Yesu. Yesu Kristo ataremain kuwa Mungu. Haleluya. Katika Trinity, utatu wa Mungu, kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana ni Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Na hao watatu ni mmoja. Kwa hivyo huwezi separate Mungu Baba na Mwana, Roho Mtakatifu, ni mmoja. Kwa hivyo tuelewe kuna Trinity. Ile Trinity ni Mungu anafanya kazi na wao pamoja. Lakini Yesu alifanyika mwana ndiye atuokoe sababu ya shida iliyotokea shambani la Eden. Namba 9, mimi na wewe, ile nira tulifunganishwa ya wokovu imetakaswa na imetoka katika lahana ya ile miezi ulikaa katika tumbo ya mama. Navunja ishara kwa jina la Yesu. Namba 2, umetoka katika lahana ukianzisha kitu kipya. Wale watu wanazaliwa wapya wanakuwa ndio upya ya kazi yako, kuuawa na kudharauliwa na wanadamu wale utafanya kazi na wao. Navunja ishara kwa jina la Yesu. Namba 3, umetoka kwa lahana ya kutoendelea kwa sababu ya hasira ya mzazi moja aliyopewa na shetani. Hiyo hasira na furaha na kucheka, hawa anaua mwanadamu peke yake. Kila kinga na silaha, ishara ya kuua mwanadamu kiroho na kumharibia maisha, navunja ishara iwe hawezi tembea, hawezi enda mahali. Navunja ishara kwa jina la Yesu. Namba 4, Kifungo cha kutoamuka na kushukuru Mungu na kufurahia Mungu kila siku kimevunjika. Alafu namba 5, umetoka kwa roho ya matanga iliyowekwa katikati ya pesa ya roho na ya kawaida ya mtu hajaokoka. Ukiipokea, maovu na dhambi zilikuwa ndani ya wazazi ya mama aliyekuzaa, itakuanga kila siku uko permanent kwa hiyo dhambi iliyekuzaa na maovu iliyekuzaa, dhambi za kuzaliwa na maovu ya kuzaliwa utaitoka kupitia njiko kupika chakula ya shetani duniani. Na vunja ishara kwa jina la Yesu. Namba 6, mumetoka katika laana ya kuja mbele za Mungu kama sanamu za macho za kuja kurekodi vitu, mwende mukaanze kuona vile mtumishi wa Mungu na ibada ilikuwa inaendelea katika akili zenu. Hiyo kazi yote imevunjika na hakuna siku mtu atakuwa anaharibu kazi ya Mungu ndani yake, alafu mambo yake ikiharibika anaanza kusema ni kanisa, ni shetani, ni watu wa kwetu. Uko na nafasi ya kujilinda na kujiheshimu mbele ya ibada ya Mungu. Usitende dhambi katika ibada ya Mungu, ndio toke hapo na baraka. Hatukujangi hapa na recording za ndoto na maono ya shetani ili kile kinatendeka twende tukaone tena. Kama unataka maono unajiombea, Mungu anakufunulia, anakuonyesha. Lakini si wewe unatumia roho ya shetani, unaanza kujifanya, utajiotesha, utajionyesha. Na hiyo si huduma ile tuliitiwa. Hiyo ni roho za uganga na urogi na uchawi. Zimelaaniwa na hizo pepo za uchawi na uganga, na zikemea na urogi kwa jina la Yesu. Kinga zote za roho za shetani na kioo zimevunjika katika breathing in and out in Jesus name. Haya, kila mtu amepona kufurahia Mungu katika nchi ya walio hai in Jesus name. Tumepokea furaha ya moyo, amani ya moyo na nguvu za moyo wa roho na moyo wa kawaida, kuishi maisha marefu ya kumwamini Mungu na kufanikiwa. Mikono yako, ile kazi ya mikono yako inafanyanga, imetakaswa hiyo mikono na hiyo kazi imetakaswa, na mshahara wako umetakaswa, na payslip yako, mapato yako ya biashara na kazi imetakaswa. Fungulia Mungu mlango wa uaminifu katika fungu la 10, na kila mtu atadhibitika. Mambo ya Nyakati inasema ya kwamba umwamini Mungu utadhibitika, na uamini watumishi wake manabii utastawi. Sasa baraka hapa ni laini mbili, Mungu ndani ya mtumishi wake umebarikiwa. Wale wa direct sijui watapitia wapi, kwa sababu hakuna direct mpaka ukue kwa local church na ujishughulishe na mambo ya hiyo kanisa, ndio Mungu aweze kukubariki. Ukitaka kukaa direct, kaa direct, lakini siku ya mwisho utalia, utakuta uko nje. Utakuta uko nje. Maneno ya sadaka inakuanga very serious katika ufalme wa Mungu. Hapo ndipo Habili aliuawa na shetani Kaini. Hapo ndipo tunaona ya kwamba Anania na Safira waliuawa na Mungu. New Testament, Matendo ya Mitume 5. Wakati inafikia sadaka ni very serious na Mungu. Kwa hivyo kuanga serious na kutoa sadaka kamilifu na timilifu. Ukidharau hiyo, umedharau maisha yako ya baraka duniani. Na utakuja kukuta ukuangi na baraka. Miaka ikisonga hivi, utakuja kuona kuna kitu nilikosa kwa Mungu kwa ajili ya kudharau fungu la 10, sadaka za Mungu zile za heshima. Tuliwekewa hiyo ndio standard kwa sababu Mungu mwenyewe alitoa Yesu. Naona na mwanadamu asikii. Nuhu jenga safina. Akaambiwa story ya Nuhu. Akaambiwa jenga safina. Akaonyeshwa, akapatiwa maagizo, Akapewa mbao atatumia, ramani, kila kitu, na akaambiwa aalike watu wajenge safina. Na wale walikuwa wanashiriki katika kujenga hiyo safina, walikuwa washiriki wote, walikuwa siku ya mwisho Mungu akiachilia ngarika, ile mvua mkubwa, wataingia ndani na Nuhu. Lakini vice versa, ikakuwa Nuhu kazi imekuwa nyingi na watu ni wengi duniani, hawahusiki na yeye. Miaka 120. Ujue Mungu ni mvumilivu sana. Miaka 120 Nuhu anajenga safina peke yake. Manake ako peke yake, money power. Watu walikataa wakakimbia, wakafanya shughuli zao. Nuhu na familia yake ndio walikuwa wanashiriki. Akishika nyundo anaambia mke wake nipatie ama mtoto. Kazini yake hakuonekana, ango yake hakuonekana, andi hakuonekana. Hata mabeste wakuwa huko, marafiki wale wanakujanga wakati wa harufu ya chakula mzuri, chapati na kuku. Hakuonekana. Unataka kuniambia Nuhu hakuwa na marafiki? Miaka 120 hakuna marafiki, hakuna father in law na mother in law. Walienda wapi hiyo miaka yote? Na ni Mungu aliongea na Nuhu akamwambia jenga safina na ualike watu wote. Alialika watu wakakataa kujenga safina. Ndio hii unaalikwa leo uokoke, waanze kujenga safina, unakataa. Hata ukiingia kwa hiyo kanisa hutaki maneno ya maendeleo kanisani, hutaki kujenga safina yako, unataka ujengewe. Kama vile ilitokea wakati wa Nuhu. Biblia inasema wakati Nuhu alimaliza kujenga hiyo safina, ilikuwa alichukua miaka 120, muda mrefu sana. Lakini alipoimaliza aliambiwa sasa, ingiza watu wako na uchukue kila kiumbe niliumba cha kiume na kike uweke kwa safina. Akafanya hivyo. Hakuambiwa ingiza mwanadamu yote, kwa sababu wanadamu waliitiwa hiyo kazi wakakataa. Mpaka wa leo watu wanaitiwa kazi ya wokovu na Kristo wanakataa hata kanisani. Kama vile litendeka wakati wa Nuhu, itatendeka hivyo. Ukikataa Yesu Kristo utakuwa nje ya ufalme wa Mungu milele na milele. Chukua hatua, utubu dhambi zako, alafu uanze kutii maagizo ya Mungu ya kujenga safina yako. Baba, ujenge safina yako ya nyumba yako, na mama na ya watoto, na kila mzazi hivyo, na kila mtu ajenge safina yake. Hiyo ndio tuliitiwa, upokee Yesu akupatie maagizo bila utajenga hekalu lako. Mwili wako sasa ni hekalu. Hiyo ndio safina uko nayo. Ukikataa, miaka 120 walikataa. Mwishowe Nuhu akamaliza kazi na akaingia katika safina. Na Mungu akafunga mlango. Nuhu hakuambiwa afunge mlango, Mungu ndiye alifunga. Na Mungu naye akasema sasa, hawa wote walikataa Nuhu na kazi ya Nuhu nitaangamiza. Mvua ilianza kunyesha. Wale watu wakakumbuka Nuhu. Wewe unangojea mvua ianze kunyesha, ghadhabu ya Mungu na hukumu za Mungu zijae kwako, ndio kimbilie mtumishi wa Mungu, na mlango Mungu ameshafunga. Utasaidiwa na nani? Kama vile watumishi wa Mungu waliyenitangulia, hiyo makosa sitaifanya. Nitakuwa nikisikiza Mungu vizuri. Musa niliona vile yake ilienda, sitawaifanya hiyo. Haleluya. Kwa hivyo tuliandikiwa ndio na sisi tusome polepole na tuangalie vizuri wakati wetu, tuende kulingana na vile Roho anatuangiza na anatuamuru, ndio tuweze kuwa watu wakamilifu mbele za Mungu na watimilifu. Tukifanya kazi yake, yeye mwenyewe ndio controller, ndio mtawala, ndiye anatuongoza, ndio tuweze kufanikiwa katika kutaja jina la Yesu. Ukitaja jina la Yesu ukiwa na imani na uko na huyu Yesu, ndiye inafanyanga kazi. Kama una imani unatoleangwa nje. Hata utaje mara gani, ni kelele tu unapiga kelele. Kwa hivyo wakati wa Nuhu watu walifungiwa nje. Wewe uko hai, usifungiwe nje, okoka na uanze safari ya kujenga kazi.
Kuokoka ni kazi, ufanyie wokovu kazi ya wokovu utende. Kuna watu wengine waliokoka wakakaa ndee. Hawa ni wana walikumi, wale walikuwa wajinga na wapumbavu. Biblia ndiye inasema hivyo, sio mimi. Na walikuja kwa kungojea bwana harusi, lakini walikuwa ni wapumbavu. Biblia inasema taa zao ziliisha mafuta, kwa sababu ilikuwa tu kwa taa ikaisha mafuta. Walipoisha mafuta, tunaambiwa waliomba wale walikuwa na taa zao na walikuwa na vyombo zilikuwa na mafuta, wakakataa kuwapatia mafuta. Mafuta utapatiwa, ni wewe utafanya kazi upokee upako kutoka kwa Mungu kama vile mwenyewe aliamuru. Wakaenda nje kutafuta mafuta, na wakiwa kwa shughuli za kutafuta mafuta huko, bwana harusi alikuja kama kawaida wakati wa Nuhu, akafunga mlango. Hii inaongea habari ya Matthew 25. Akafunga mlango. Alipofunga mlango, bwana harusi ameingia, amefunga mlango. Wakabisha kule nje, waliambiwa endeni, siwajui kule mtokako, muende kabisa. Wakufunguliwa. My friend, usingojee mpaka upatikane na kifo saa yako ya kutoka duniani bila kuwa na Yesu, kwa sababu mlango utakuwa umefungwa wa kuishi duniani. Okoka, tembea na Yesu. Tunakukaribisha International Covenant Church, uokoke in Jesus name. Mungu awabariki na watendee mema. Namba 9, kila mtu ametoka katika laana ya kujiimbia. Unajua kuna watu mlifungwa kifungo cha kujichezea vyombo, kujifanyia kazi. Ufanyii kazi Mungu, unafanya kazi ya Mungu unajifanyia, unaimba unajiimbia, unacheza vyombo unajichezea, kila kitu unafanya ni wewe, unahubiri unajihubiria, auhubiri kulingana na Roho Mtakatifu. Aufungi, unafunga na kuomba, lakini haufungi uombe na ufunge na kuomba kama Mungu vile inavyostahili mapenzi yake. Unaomba kinyume. Ni kwa ajili ya nini? Kutotii Roho wa Mungu katika madhabahu yake, mahali unaabudu Mungu. Mpaka utii Roho Mtakatifu ndio ufunguliwe mlango wa ukiimba usijiimbie. Unaimbia Mungu na tukuza Mungu. Ndio wakati tunaimba tunacheza, mtu mwingine ako hivi anaangalia hivi tu. Hawa wanafanya nini? Sasa lost sheep, kondoo ziliyepotea. Bwana anasema ziendewe. Utaziendea kwa maombi, utaziendea kwa sifa, utaziendea kwa huduma na kuhubiri. Ndio mtu aelewe Mungu na aende na Mungu. Kuna wakati watu wengi wanakujanga kwa ibada za Mungu lakini ni disqualified katika kazi ya Mungu ya wokovu na Kristo, hata kwenda mbinguni hawataenda. Sio mimi nimeandika hivyo, imeandikwa hapa. Hawatafika. Kwa hivyo ukikuja kanisani, jiunganishe na watu wale wako na mienendo mzuri ya imani kanisani na mtembee pamoja. Ukitembea na ile ngurubu ya kuharibika, utaharibika na wao. Kwa sababu hata makanisani shida ziko, lakini unakuta ngurubu ingine kwa church haiendi sawa, ingine iko sawa. Tafuta watu wako na heshima zao, wako na imani, wanaongea vizuri, wanaheshimu Mungu kanisani, wanakuwa ndio marafiki. Sisemi msifahamiane, fahamiana, lakini urafiki ni kiwango kingine. Angalia rafiki yako ni nani kanisani kwa ibada, kwa sababu wengi wameenda wakaangukia mitego. Kuna watu wambaya wanakujanga kanisani watafute watu wanaze. Kwa hivyo ni mpaka ukuwe mwangalifu. Hata kama ni kanisa, usikuja ati hii ni kanisa iko na Mungu, siwezi patana na mtu mbaya. Wako. Mpaka ukuwe chonjo. Haleluya. Yeah. Unaangalia huyu dada anaimbanga namna gani? Maisha yake iko namna gani? Akiwa huko sokoni anakuanga namna gani? Ndugu, akiwa bajaji anakuanga hii, na huko kwa barabara anakuanga namna gani? Unaangalia hiyo mienendo ya mtu, vile naongea, vile naishi maisha yake, ndiye anakuwa rafiki yako. Watu wote sio rafiki. Urafiki ni kiwango kingine. Alafu ndugu na dada kanisani ni kiwango kingine. Kwa hivyo ni heshima katikati yetu na tuishi kwa amani kwa jina la Yesu. Kwa hivyo kila mmoja akuange mwangalifu. Inasemekana hivyo. Haleluya.
Ndio tuweze kufanya kazi vizuri hapa duniani. Tungojee Mungu tukiwa na furaha, tuendelee na kazi zetu za kila siku zikiwa zinafanikiwa. Kwa ajili ya nini? Kumwamini Mungu na kuomba Mungu. Mumetakaswa na muko sawa. Namba 10, kila mtu amekaribishwa katika ibada ya wema wa Mungu milele katika International Covenant Church in Jesus name. Hoja tusifu Mungu ndio tuingie kwa neno.